Kuhusu ujio wa Jean Baleke hapa nchini Tanzania, basi ungana nami wewe mwanamichezo mwenzangu, ungana nami wewe mtazamaji wa Shujaa Media kwa ajili ya kupata taarifa hiyo, lakini pia kwa taarifa nyingine za kimichezo pamoja za kiburudani, nikukumbushe tu ya kuwa usiache kusubscribe. Bana, hapo juzi nilikueleza kuhusiana na ujio wa Jean Baleke hapa nchini Tanzania, na vilabu viwili vilihusishwa kuwania saini ya mchezaji huyo ikiwemo klabu ya Azam FC pamoja na klabu ya Young Africans. Sasa limezuka lingine tofauti na vilabu hivyo viwili, klabu ya Young Africans pamoja na Azam FC, pia wana Simba wanahitaji saini ya mshambuliaji huyo Jean Baleke ambaye pia alishawahi kutumikia kikosi hicho cha wana Simba, jambo ambalo limeweza kuwashangaza watu wengi sana kwa kuwa mchezaji huyo aliweza kuondolewa katika klabu hiyo kuonekanika kuwa ana kiwango bora ambacho kitachokidhi mahitaji ya wanasimba hao, lakini leo tena wanahitaji saini ya mchezaji huyo. Huku nyuma ya klabu hiyo ya Simba tayari Azam FC pamoja na klabu ya Yanga nao wakiwa mbioni kuifukuzia saini ya mshambuliaji huyo Jean Baleke ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Al Ittihad ya huko nchini Libya. Sasa ujio wa Jean Baleke hapa nchini Tanzania imeweza kuzua maneno mengi sana, lakini leo sisi kama Shujaa Media tumeweza kutafuta taarifa mbalimbali kuhusiana na Jean Baleke ambaye aliweza kupiga stori na media mbalimbali hapa nchini Tanzania na kufunguka juu ya ujio wake hapa nchini Tanzania. Sasa mimi ngoja nukuu kile ambacho aliweza kukizungumza kipindi anazungumza na waandishi wa habari. Kwanza, nipo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mambo yangu, hapa ni kama nyumbani, kwani hakuna mambo ya visa kati ya Tanzania na Kongo, hivyo naweza kuja wakati wowote. Vivyo hivyo Watanzania wanaweza kwenda Kongo. Anaongezea na kusema kuwa nilisaini Al Ittihad kwa mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja, nimetumikia miezi 6, imesalia miezi 6. Endapo kama kuna timu ambayo inanihitaji ije tuzungumze. Kazi yangu ni mpira, kikubwa ni makubaliano kwenye maslahi. Hivyo ndivyo ambavyo aliweza kuzungumza mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Simba Jean Baleke ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Al Ittihad ya huko nchini Libya, ambapo mpaka dakika hii ninavyoongea mshambuliaji huyo amebakiza mkataba wa miezi 6 pamoja na klabu hiyo ya Al Ittihad ya huko nchini Libya, na kusema kuwa kama kuna klabu yote ambayo anamhitaji basi yeye yuko tayari kuzungumza, makubaliano ambayo atakayoyafikia yeye atasaini mkataba huo. Hiyo ndio fursa ambayo inaweza kujitokeza zaidi katika klabu ambazo zinazomhitaji mshambuliaji huyo hapa nchini Tanzania. Hapa nazungumzia Yanga Sports Club pamoja na klabu ya Azam FC ambao wanahitaji zaidi saini ya mchezaji huyo Jean Baleke. Vivyo hivyo kwa klabu ya Simba Sports Club, ijapokuwa imeweza kuwashangaza wengi sana na wengi utabiri wao kuwa Jean Baleke aweze kwenda Simba kutokana kuwa tayari alishaonesha kinyongo na klabu hiyo, hivyo anahitaji klabu ambayo itakayomsapoti zaidi na itakayomfanya kipaji chake kiweze kuwa imara zaidi. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Basi kama kutakuwa na issue yote inaendelea kuhusiana na mshambuliaji huyo wa zamani wa klabu ya Simba Jean Baleke ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Al Ittihad huko nchini Libya, basi mimi nitakujuza hapa ndani ya Shujaa Media. Lakini pia kwa taarifa nyingine zote za kimichezo pamoja za kiburudani, nikukumbushe tu ya kuwa usiache kutufuatilia.